Libarikiwe jina la Bwana Yesu. Tunampenda Bwana Yesu. Mbarikiwe nyie wote. Mimi nimefurahi kusikia mafundisho ya mchana wa leo. Na nyie mmefurahi? Wangapi wamefurahi? Nyie wote mmefurahi, na wadada na wandugu. Napenda kusisitiza jambo moja. Sio kwamba nataka kufundisha, hapana. Nataka nisisitize kwa sababu ni jambo la muhimu sana. Mwaka huu sisi kwenye kusanyiko letu pamoja na baadhi ya watumishi wa Mungu tulijadiliana baada ya kutazama na kuchunguza maisha ya wandugu na wadada, tuligundua kwamba wengi katika waaminio na baadhi hata ya wahudumu wanaume wanaishi na wanawake bila ya kuwa na ndoa halali. Bwana tusaidie sana. Tunao wahudumu wengi na waaminio wanaume na wanawake ambao wanaishi wanaume na wanawake bila ya kuwa na ndoa halali. Mwanamume yeyote yule anayeishi na mwanamke bila ya kuwa na ndoa halali, hao watu wawili wanaishi katika dhambi. Wengine wanakubaliana na jambo hili. Wangapi wanajua jambo hilo? Bwana Mungu awabariki sana.
Amen.
Kumbe na wahudumu wengi hawajui, hawaweki mkono. Narudia kusema kwamba hatuna haki mwanaume kuishi na mwanamke ambaye hajafunga ndoa naye. Tunaelewana?
Amen.
Ukidhani ya kwamba wewe unaishi na mwanamke hata kama mmezaa watoto, na wewe unajipa haki kwamba hiyo ni ndoa, nami nitakupeleka kwa watu ambao mnawaita nyie wenyewe kwamba ni malaya, na wanaishi vile vile unavyoishi. Unawahukumu ila wewe haujihukumu, unajipa uhalali. Nani aliyekupa uhalali wa kuishi na mwanaume au na mwanamke ambao hujafunga naye ndoa? Sisi ni waaminio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati ule tuliishi katika giza, lakini leo hatuishi gizani. Ujumbe tuliopokea ni kututoa gizani na kutuweka vilivyo katika nuru.
Amen.
Tulitangaza ya kwamba ndugu katika mkoa wa Kigoma ambaye anajua ya kwamba anaishi na mwanamke na hajafunga ndoa na huyo mwanamke ajitokeze, tumshauri, tumuonyeshe njia ya kurekebisha na kuhalalisha ndoa yake.
Amen.
Tulipata message nyingi. Bwana Mungu atusaidie sana.
Amen.
Naomba niwaambie hivi, hatuko katika wakati wa mabishano. Huu sio wakati wa kubishana. Huu ni wakati wa kujitengeneza, wa kujiweka tayari.
Amen.
Ninaeleweka?
Amen.
Amen.
Tunaishi saa wakati wa kujiweka tayari, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba yeye atakuja kama mwivi.
Amen.
Hakuna ajuaye ni saa ngapi au ni siku ipi. Anytime anaweza kaja.
Amen.
Atakukuta unaishi na mwanamke, atakukuta unaishi na mwanaume, na huyo si ndoa yako. Utasemaje?
Amen.
Tuko pamoja?
Utahukumiwa.
Amen.
Amen.
Swala lingine, kuna mazoea. Umekaa naye miaka 10, 20, 30 na kuendelea, lakini unajua kuna utaratibu wa neno ambao ni lazima uufuate ili huyo unayeishi naye aitwe kwamba ni mkeo au ni mumeo.
Amen.
Kuna utaratibu. Usipofuata huo utaratibu, wewe uko kwenye utaratibu uliojiundia wewe au wa mapokeo ya watu wasioamini. Sisi ni waaminio.
Tu wakati wa kurekebisha mambo. Bwana Mungu atusaidie sana.
Amen. Amen.
Amen.
Inawezekana ilikutokea ukaishi na mwanamke mkapendana kwa namna mlivyopendana, lakini ujumbe ni kutusahihisha.
Amen.
Ni kweli au si kweli?
Amen.
Amina.
Kwani ujumbe tuliopokea ni kwa ajili ya nini? Ni kutusahihisha, kutuweka mahala palipo pazuri, palipo sahihi.
Naam. Amen.
Wengine wakasema, oh, sheria za nchi zinatambua ya kwamba ukiishi na mwanamke miaka kadhaa tayari huyo ni mkeo. Sheria za nchi sio sheria za Mungu, ni mambo mawili tofauti.
Amen.
Ndio maana ujumbe ukaja ili tujue kilicho mapenzi ya Mungu na tukifuate. Ni kweli?
Amen.
Tunao hata wahudumu ambao wanahudumu neno la Mungu madhabahuni na kadhalika. Sijasema kwamba wasihudumu, ila ni wakati wao wa kutengeneza ili wahudumu katika mazingira sahihi.
Amen.
Nimeeleweka?
Amen.
Usirizike na mazingira sio sahihi. Oh, unajua ndugu, mimi kwa kweli sijasema umfukuze, unielewe vizuri, bali nasema ni wakati wa kurekebisha. Jiweke tayari, utuambie ni lini ambao utakuwa tayari. Tena fanya haraka iwezekanavyo, hata leo, hata leo.
Amen.
Utaratibu wa ndoa ni lazima uwe umetoa mahali, yani maana yake umepewa na mtu aliyezaa huyo mtoto kwa hiari yake, anasema ninakukabidhi. Kama unaona ana ugumu, nenda ukanegotiate, nenda ukamubembeleze, mradi upate kibali kwake. Mmenielewa? Huna kibali cha mzazi huyo mtu unayeishi naye, hujapewa kihalali. Namba 2, akikuruhusu atakwambia masharti yake. Masharti yangu, leta milioni kadhaa, leta shilingi kadhaa, leta mbuzi kadhaa, leta hata hii. Hata kama hata kwambia, anakwambia kitu fulani, timiza. Hiyo inaitwa mahari. Tuko pamoja? Kwani kutengeneza hayo mambo kuna ubaya gani? Si kwa ajili tuende mbinguni?
Ndiyo.
Toa mbuzi kama nakuomba mbuzi. Kama ni ng'ombe, huna hela za kununua ng'ombe, kubaliana naye mradi upate kibali kwake. Alafu kisha unaenda kwa mchungaji, anakufungia ndoa. Mtumishi wa Bwana amesema hata ofisini kwake. Sio lazima ufanye sherehe ya mamilioni. Hata ofisini kwake mtaweka mambo salama na Bwana atawabariki.
Amen.
Kwa nini tuendelee kuishi katika maisha ya kujifariji sisi wakati tumepata neno la kutusahihisha? Amena.
Amen.
Kwa hiyo mimi natangaza moja kwa moja kwamba tujiweke tayari. Wahudumu ambao hawajafunga ndoa wajue ya kwamba huu ni wakati wa kuweka mambo sawa.
Sawa.
La sivyo hata huduma yako tutaiweka mashakani. Tuko pamoja?
Amen.
Unashindwa kutengeneza mambo madogo, tutaaminije kwamba unaamini hilo neno? Hilo neno ambalo unalihubiri unaliaminije? Lenyewe linakuambia fanya hivyo, lakini hutaki. Oh ndugu, najua ni si swala la kuweka miaka kesho ijayo 10. Ni swala la kurekebisha haraka iwezekanavyo.
Kanavyo.
Amen.
Amen.
Bwana Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kwa bahati nzuri ndugu Niyonzima hapa alishafunga ndoa. Ulishafunga ndoa?
Ndiyo.
Yaani hivi ningekushambulia vibaya sana. Bwana Mungu abariki sana.
Nimeshafunga ndoa.
Kwa hiyo ni kila mmoja, kama unataka kwenda mbinguni, swala la dada na kupokeaje, mnaishije kitandani na kadhalika limeshazungumziwa. Mimi nazungumzia kwa habari ya kuhalalisha ndoa yako. Usikubali kuishi katika mazingira fulani umejitengeneza mazingira pana, mazingira ya neno.
Ndiyo.
Wewe mke wako halali.
Ndiyo.
Hakuna kikwazo. Wewe tafuta kibali cha wazazi wa mwanamke, ukisha kipata toa mahari kama wanakuomba mahari kiasi gani, muone mchungaji, utafungiwa ndoa na utaishi kwa njia, ndoa yako itakuwa ni ndoa halali. Tumeona migongano katika ndoa. Mwanamke anasema, kwani wewe unanisamini gani? Unanisamini mimi? Umeishi naye, mna watoto sasa hivi wako university, si ndio?
Lakini yeye bado hajaamini kwamba umemnunua. Kwani ndoa nani, mahari ni nini? Si kununua. Tumesikia mtumishi wa Bwana alisema kwamba ulitoka kwenu ukaenda kwake, wewe si, kule si kwenu tena, wewe una kwako. Akisema njoo unakuja. Sasa utamwambiaje njoo hapa na hujamnunua? Amefanyikaje wako? Amefanyikaje wako? Haujamnunua. Ndio, yani ile inayoitwa mahari ni malipo. Lazima umnunue ndipo utakuwa na la kusema. Sasa wewe umekaa naye mpaka amezeheka, haujamnunua. Yeye anaona hana thamani, na wewe huna la kusema, huna ujasiri. Utakuwaje na ujasiri wakati hujamnunua? Pengine anaona wewe ulimleta pale ni mfanyakazi tu. Kwani anaitwaje mkeo? Kwani kila anayelala na mtu kitandani ndiyo mke? Atakuwa mkeo pale ambapo umemnunua, pale ambapo umefika kwa afisa wa Mungu, amesema mbele za Mungu na mbele ya watu tunatambua kwamba huyu ni mke wa, ndipo una la kusema. Ni kweli wa dada? Pigeni makofi basi. Mnataka kuishi kama vile ni biashara rahisi. Usikubali. Mweke kwenye pressure anunue, alipe. Na wanaume leo mkaende mkalipe. Nimemaliza intervention yangu. Naomba aliye tayari aseme tutamfungia ndoa. Lakini kibali cha wazazi ni muhimu.
Amen.
Amena.
Amen.
Basi Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Amen.